Ni siku ya 9 kati ya siku 12 ya ziara ya mbunge wa jimbo la Simanjiro Christopher Ole Sendeka, na leo ni katika kata Naisinyai katika vijiji vya Naisinyai na kambi ya Chokaa. Asubuhi safari ilianza katika kijiji cha Naisinyai, mapokezi, lakini kama desturi ya Christopher Ole Sendeka akifika eneo la mkutano husalimiana na watu na hasa wazee mashuhuri. Baada ya mapokezi na salamu, burudani nayo ikafata. Kama kawaida, mwenyekiti wa kijiji hufungua mkutano na kueleza utekelezaji wa ilani ya CCM pamoja na kusema changamoto kwa niaba ya wananchi.
Mheshimiwa Mbunge, tuna athari kubwa ya uharibifu wa mto Kikuletwa. Mwaka huu ni mwaka ambao mvua imenyesha kubwa pengine kuliko miaka mingine ya hivi karibuni, lakini ndio mwaka ambao jamii hii inaenda kukabiliana na janga kubwa sana la njaa. Sio kwa sababu hawajalima, walilima, tuliwahamasisha wakatutii na wakaingia mashambani wakalima, lakini miundombinu mibovu iliyowekwa katika barabara ya Kia Mererani na ufinyu wa mto ulioshindwa kuhimili na kubeba maji yote yanayotiririka katika mto Kukiletwa umesababisha maji kuchepuka na kutengeneza njia mpya ambayo imeenda kusomba mazao ya wananchi. Hakuna mwananchi yoyote yule aliyelima hata eka moja kwa mwaka huu. Swala la CSR, Corporate Social Responsibility, ni wajibu wa kisheria kwa mujibu wa sheria mpya ya madini ya mwaka 2017. Lakini wale waliopewa majukumu ya kuzisimamia sheria hizo, ina maana kuna mahali wanafeli. Sheria hizo hazifanye kazi katika maeneo yetu kama inavyofanya katika maeneo mengine ya nchi yetu. Hilo pia ni swala la kulibeba ili kuangalia namna ya kuielekeza serikali au kuiambia serikali iweze kuwaelekeza wale wawekezaji waliowekeza katika maeneo yetu, waangalie kwa namna moja ni kwa namna gani watu wetu watanufaika na rasilimali hizo. Wapo baadhi ya wachimbaji au wawekezaji wanaotusaidia.
Metaa ibung'i Enkai naretoki enkaraki alo Enkai embaa. Nitu ayiolou ajo kanyoo doi asilimia naishori kulo wananchi ambao nemanita kuna mashimo nitu kiosh sii yiok enkapeni Enkai ake natipikaka yiok Tanzanite nitu kiyiolou ajo kanyoo pee mikifaidikisha. Nitu ena naa loshi otorok otipikaki enkino nenyae enaisho nemiri ilotorok meshomo. Eng'urai e Tanzanite pee ifaidika wananchi wa Naisinyai amu egira iltung'anak aamuta kwa kweli.
Miongoni mwa viongozi walioambatana na mbunge katika ziara hiyo ni pamoja na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya Simanjiro Kiria Laizer, akiambatana na kamati ya siasa wilaya, ambaye yeye amemwagiza mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Simanjiro kufuatilia wawekezaji wa Tanzanite ili wananchi wanaozunguka katika eneo hilo wafaidike kwa uwekezaji huo.
Maendeleo. Changamoto nyingi zimesemwa ndani hapa Naisinyai, na nilichofurahi zaidi mwenyekiti wa kijiji amepongeza, lakini hajasema imetosha. Amepongeza na ameshukuru, lakini bado kuna mahitaji makubwa ndani ya kata ya Naisinyai. Nyinyi wote leo ni mashahidi, yeye mwenyewe amesema kwamba kuna hatari ya njaa katika kata yetu ya Naisinyai kutokana na majanga ya asili ambayo hayajasababishwa na yeyote kati yetu. Ni kazi ya Mwenyezi Mungu, ila tumlaumu, ni kazi yake njema. Na nikuombe tu kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi, ilani ile sasa muendelee kuitekeleza. Lile korongo ambayo imeendelea kuleta majanga ndani ya kata ya Naisinyai, naomba lishughulikiwe mara moja.
Na jambo lingine, Mheshimiwa diwani wa tarafa ameyasema mambo ya msingi sana hapa. Ukiwa na uwekezaji yoyote popote duniani, inatambulika kwamba unapowekeza wanufaikaji wa kwanza ni wazao waliozunguka maeneo ya uwekezaji. Na kwa sababu mwenyekiti wa halmashauri yuko hapa, ambaye kimsingi halmashauri ndio ina mamlaka ya kukusanya corporate social responsibility, naomba kazi hili ikafanywe kwa sababu iko kwa mujibu wa sheria. Hatuwaombi nyinyi mfanye hiyo kazi, lakini tunawataka mfanye kwa sababu ni majukumu yenu. Corporate wote waliowekeza waje wafanye kazi waliofanya kina Laiza na wengine. Na wengine mara nyingi mnaitambua kama ni zawadi, lakini sio zawadi, ni majukumu yao ya kiuwekezaji.
Hotuba ya mbunge ikaanza na kero kujibiwa.
Ziara yangu hii ni ziara ya kawaida kabisa, na kwa namna ya pekee niruhusuni niwapongeze sana kwa miradi mbalimbali ya maendeleo ambayo imepita katika kata yenu na vijiji vyenu na ambayo uongozi wa vijiji umesimamia kwa uaminifu na uadilifu mkubwa. Bunge tunapopokea kilio chenu sasa, kama hii mnaniambia habari ya maji, hii mnaniambia habari ya barabara katika maeneo mengine, hii habari ya vituo vya afya, makusanyo hayo ndiyo yanayokuja kugawanywa na Bunge la Jamhuri ya Muungano kuja katika miradi ya maendeleo. Sasa nataka niseme uwezo huu ndio uliomfanya Daktari Samia Suluhu Hassan kuniwezesha mimi mbunge wa Simanjiro tangu kuumbwa kwa dunia kuweza kukabidhi shule moja moja ya Naisinyai kwa mara moja na kwa siku moja takriban shilingi bilioni 1 kwa ajili ya kujenga kidato cha 5 na cha 6. Ni fedha, uwezo huo uliojengwa na Rais Samia ndio ulioniwezesha mimi Christopher Ole Sendeka mbunge wa Simanjiro kuwezesha kupatikana kwa zaidi ya shilingi milioni 670 za kujenga shule ya msingi ya Lengijape pale na Malulu. Ni fedha hizo hizo za Rais Samia zilizoniwezesha leo mimi kujenga vituo vya afya vya kata ya Komolo, kata ya Terat, kata ya Lobosiret, kata ya Kitwai, kata ya Mererani, na sasa tunakwenda kujenga vituo vya afya vingine vitano katika muda huu mfupi ambao ni rekodi ambayo haijawahi kuvunjwa wakati wowote katika historia ya Tanzania, kwa sababu kabla ya kazi ya Samia na mimi katika awamu hii vituo vya afya vilivyokuwa Simanjiro vilikuwa vitatu. Kwa muda huu mfupi tumeshajenga vituo vya afya vitano. Pigeni makofi kwa Rais Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo ninapowaambieni kwamba mimi mbunge wenu Christopher Ole Sendeka nitazunguka katika nchi hii na katika maeneo ya wafugaji kuomba kura kwa ajili ya Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa ajili ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Nataka niwaambieni ninafanya hivyo kwa sababu inasukumwa na miradi hii mikubwa aliyoniwezesha Mheshimiwa Rais, ikiwemo mradi mkubwa wa bilioni 42 wa kutoa maji kutoka mto Ruvu kunyanyua kupitia Nangaroni, kupitia Ngoriondo chini ya mlima unaoitwa Ndonye Kijabe hapo Rumaroi. Maji haya nikayachukua kuyapeleka Ndonye Kijabe, Orkihungurung, Elgonjit, Narosoito, Rumorijo, na maji yale sasa yanakwenda kwenda Lerumo kupitia Orngiro, kupitia Ljuhai, kupitia Mariri, inaingia Lerumo ili ijiandae kuelekea kwenda katika maeneo mazuri ya malisho yaliyoko kati ya Lerumo na Ruremiti, kwa maana ya mbuga ya Kinarok. Na kwa maana hiyo watu wote watakaotaka kufuga mifugo tunakusudia basi kuchukua na hoja zile zingine za makampuni, swala la corporate social responsibility, naomba niseme nitalichukua. Lakini nataka niwaambieni tulichukua hilo kwa sababu ni wajibu wa wale kuweza kutoa fedha hizo. Shida ya Tanzania ni moja tu, ni kwamba wakati mwingine kama sipowabana watu wakati wanazalisha, unaweza kuja kutoka kumbana mtu wakati hela zilishaisha. Sasa tunataka tuweke mfumo ambao kila mtu anapozalisha kunakuwa na kakitu kidogo kanarudi kwenda kwenye halmashauri ya kijiji na halmashauri ya wilaya. Hii lazima tufanye. Kwa hiyo mwenyekiti, hilo nalibeba. Kulikuwa na hoja gani mwenyekiti kingine nimesahau ya kwako? Ni hayo ndio makubwa. Pigeni makofi mwenyekiti wa viwango.
Baada Hapo safari yetu ikaanza kuelekea kijiji kingine cha kambi ya Chokaa. Mapokezi nayo yakafata. Mwenyekiti wa kijiji akafungua kikao na hotuba ya mbunge ikaanza mara moja ili wananchi wapate nafasi ya kusema kero zao.
Iko changamoto nyingine ya umeme. Ni kweli umeme umefika kambi ya Chokaa, lakini umeme haujasambazwa kambi ya Chokaa. Na ndio maana nilikuwa nawaambia katika mgao wangu wa vitongoji vichache ambavyo nimepewa, nilikuwa namwambia manager ahakikishe kwamba kwenye ile orodha mkandarasi atakapoanza kuja, kambi ya Chokaa ipewe kipaumbele cha eneo litakalosambazwa umeme katika vitongoji, kwa sababu sasa tunakwenda kupeleka umeme katika vitongoji. Nini bikirumoke aibwa ro mradi. Kake ore ro nkijini ainei etii nkijiji ya kambi ya Chokaa, nkijini itu eshipakino naleng irmuradini oshomoita kambi ya Chokaa kunyi. Ajo nanu neme entaboita eneiruk olarikoni ajo ataramata kake eitu itabaya ewueji nayieu. Chairman, embesibesa ajo kainyoo ina nanare teniki enkomono tena budget nalotu peing'uraa enaa ekimirare pee kidol nkuti tokitin nikiponu alimu te kambi ya Chokaa. Ore piilimu nai sawa, etii kulo muradini sapukin lenkata o lokunda kijijini kulie. Kake ore kambi ya Chokaa naa kambi ya Chokaa itu airuk ajo kitaasa mbaa naitosha te kambi ya Chokaa.
Baada ya hotuba hiyo, maswali, kero, changamoto nazo zikapata nafasi na mbunge akazipatia majibu papo hapo.
Kake kindipa serkali enkijiji apa aitenga ewueji nepiki zahanati, nikindipa aiturruro lorii tosom loosoitok, nikiomon orbungei piiunga yiok enkaina tenkaraki ina zahanati amu kinasua nai zahanatini pookin nijo Naipo onkulie pookin nijo MCA, kake mikiata oshi zahanati. Kiomon iyie piiunga yiok enkaina tina zahanati.
Ore entoki sapuk naleng nikiata tene Enkai, enewueji naaji ena are natuturuoki netii solai neitu esambasi nesheta empour neitu aikata ebaya ina are. Nikiomon iyie ajoki taretoki iyiook ina amu amaa sii ena naewuo nelaikinoi aisambasa nikigira aiteseka tenkaraki ina.
Hawa wananchi hapa ni wakulima, tunakosa mbolea zile za ruzuku kama wanavyopata sehemu zingine. Tunaomba utukumbuke na sisi tupate mbolea ya ruzuku yenye bei nafuu, kwa sababu wananchi wanateseka. Hao wanategemea mifugo, hao wanategemea kilimo. Sasa tunaenda kuuziwa mbolea kule Hai. Kwa nini Hai wanapata wakati wewe upo? Na
Ore taata njo olosho lang meeta ntomonok irmiradini. Kagira ake iltung'anak oogira. Ore ntomonok pookin neme ore peetii oltung'ani leme utafutaji. Itang'arutua iltung'anak pookin, itang'arutua ntomonok, ing'arutua lewa, kake meeta entoki naasita ntomonok. Aa keleleta ore enkolong nishomo ena matuliso nitum inkeek are, iyie nayiolo enaa enkerai inyiang'aki osabuni, tenaa kilotu aing'arunye esado, tenaa kai ilotu ake aikunaa naa nejia. Misisi Enkai. Ore olosho le Naisinyai meeta entoki nemeesita ntomonok tine, meeta entoki nemeesita irkijanani. Ore irkijanani otii ene nena nai natolimuo olanai kijanai aketii ake aagira. Arashu edumunye likae nelo ake siinye alo aing'oru enelo atur aloolo kake meeta entoki nalio nataasua. Nejia sii yiok kijo. Eng'urai intomonok enoomeuri amu itipika yiok bata enaa nkisakita.
Na niseme tu kwamba kwanza ila kina mama ni kwamba mwaka huu zile fedha za mikopo ya kina mama, safari hii nadhani kuna utaratibu umewekwa, ukikamilika mikopo ile inarudi kwa vikundi ambavyo vitakuwa viko tayari, wanaweza kukopesha mtu yoyote. Hii ni vizuri pia vikundi vile vikasajiliwa. Ene sajili kuna kikundi ninyi ili na mkopo ndio na ya na pesa inayemo anabena pondo mono na bena kijanani. Habari ya mbolea ruzuku, kwanza kuna swala la barabara. Barabara irekebishwe, sawa, nakubali kabisa. Mbolea ruzuku haipatikani hapa. Unajua tatizo ni kwamba lazima uwe na duka na wakala, na mawakala wanateuliwa kitaifa. Sasa wale wengine ambao wanaletwa huku karibu, unakuta kwamba inategemea na eneo ambalo lina kilimo kikubwa. Kama hapana, inawekwa eneo ambalo mtu anaweza kukaribia. Ore tena enkare enaare napuku tenewueji alo idialo nana yake makata nasinai. Eteshetaki oltenki sapuk te Mererani loo litai milioni 1. Nikijo ng'ole ore piidipi ateshet niteruni orbombo tinye inji. Kake tenemutu eidim wataalamu aing'ura ina kuti ariak nai nijo itoto itejo nai nenyoo Buroki pee enkare sapuk naitalang'unoyu nepiki ning'uraa nayaunoyu nabainoyu tenkaraki enkera enakop.
Mwandaaji, mhariri na msimulizi wa makala hii ni Juliana Laiza, na hii ni OLDONYO Media, habari karibu nawe.